Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mbona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Juma Lokole.
Okay.
Baada ya Juma Lokole bwana kuja na kuposti kwamba video ya bosi wake Diamond Platnumz mpaka sasa hivi tunavyozungumza huko mambo yameshawaka.
Sawa.
Video ya Fine tayari imeshatoka na video hii bwana ndani ya dakika 53 tu tayari ilikuwa na wasikilizaji wengi sana, 100,000, watazamaji wengi sana, watazamaji 101,000.
Mtazamaji. Sawa.
Sasa Juma Lokole akaja akasema kuda deki, onyo kwa wote, jifunzeni na si kwa ubaya. Anasema muda wa kukaa kumjadili mwamba kwenye magrupu yenu, hamngefanya ujanja kwenye kazi zenu. No robot, kudadeki, kazi nzuri inakwenda taratibu.
Okay. Kwa wanaamini kwamba bosi waga anaongelewa sana kwenye magrupu. Wewe Diamond ni mchawi. Juma Lokole nakuta yeye yumo katulia na kanamba kake ka hoteli mle, watu hawajui kama ni Juma Lokole.
Aga wa comment wale.
Ya wanakaa tu wanaangalia, Haya bana sawa. Ana screenshot, anamtumia Mondi. Unaona huku huyu ni msanii amekwambia kwamba wewe ni choko. Unajifanya una hela. Nani huyu? Ni fulani naishi naye. Hivyo yani kwa maana yake huo muda wa kumtukana na bosi wake na Juma Lokole mngetumia kufanya kazi, mngefika mbali zaidi
Diamond anasema kwamba angependa afanye wimbo na Alikiba, akumtaja jina, lakini anasema kwamba hawa watu ambao tunakuwa sijui wanatuweka kwenye beef na nini, tukifanya kazi itafika mbali, na ikifika kule si tutakuwa tumeshapata upenyo kule, kwamba tufanye bifu, lakini lile bifu liwe la uongo na kweli, lisiwe bifu la kweli.
sana.
Ndio maana hata wale wenzetu kule wanakuwa na mabifu, lakini yale mabifu yao yanakuwa ni ya uongo na kweli, ndio maana yanaenda.
Okay.
Kwanza mabifu yao hata katika kuchambana, wanachambana kwa Kiingereza. Unakuta bifu linakuwa kubwa kwelikweli, linaenda duniani. Sasa sisi bifu letu ni la Kiswahili.
Swahili Swahili. Inaishia hapa hapa.
Unavoniimba hata kwenye wimbo wako unanichamba, ni wabongo tu ndo wanasikiliza.
Unaelewa
Unaona? Lakini sisi tungeshikamana tukatoa wimbo sisi ambao tunaonekana tuna mabifu, ule wimbo utafika mbali. Kasema okay, kumbe jamaa yuko tayari.
Sana.
Ya saa kwamba Simba anaupiga mwingi sana. 101,000 ndani ya dakika 53. Alafu kunatokea mpuzi mmoja masaa 21 ako na 121,000. One day alikuwa, one day ana 2 million. Pumbavu zao. Na sasa hivi 3 day ana 2 million point 7.
Kwa hicho kitu wanachanganyikiwa.
Kwa masaa 21.
Ungekuwa na 100,000 na elfu themanini milioni 2.
Lakini ile one day.
Ndo unyamwezi wanasema ndo kazi iendelee. Ndo hapa kazi tu na kazi iendelee.
Jamaa amenichekesha. Eti masaa 21 alikuwa 121,000.
Masaa matatu mbele
Lakini ile one day.
milioni 2. Kazi imeganda, kama amefungia ni kama sehemu amefungia. Nendeni huko duniani wakawaone. Wakatembea zake.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba mama haina muda, hii ngoma itagonga 1 million. Kwa sasa kwamba attitude dakika 42 100,000 views. Kuweni na kumbukumbu, Harmonize aliweka historia nyingine.
Okay. Sio bana, sio kwamba alimvunjiaga kitu kama vile yani. Si kama vile yani.
Nimeshasahau. Sasa nikakwambia huyu jamaa yeye alitoa video.
Kama bena. Yani yeye kwa ni yeye si wote kwa ni video, yani Mondi video huyo video.
Amna, mmoja alikuwa ni audio. Kumbe umeshasahau.
Sema tu page ambayo ilikuwa na taarifa za Mondi haipo siku hizi.
Mmoja alikuwa
Ningeenda ningekuonyesha.
mmoja
Hivyo katika kumbukumbu yako kama ilianzaga audio ya wa. Katika kumbukumbu yako kabisa wa ilianzaga video, audio. Wa vi audio.
ile wa.
Kabisa yani wakati ilianzaga tu vipande vipande vile wanaonekana wako studio, wako wapi wapi nini kama na samba samba, baadaye kaja kachiwaga.
Unaona, mimi nakwambia wanakataa. Wa ilianzaga audio ya hapa hivi milioni 3, alafu ndio ikafuata video milioni ya hivi 100.
Sio hiyo, sio hiyo, sio nanilie ndio leo iliyoweka hiyo rekodi hiyo.
Nini?
Hiyo kwamba ndio kwa dakika zile arobaini na ngapi?
Unaona?
Yani.
Si ndio maana nikakwambia kwamba yeye Harmonize alianzia video. Sawa? Ndio ikapata ile nanili. Ndio maana sasa Wasafi wakaanza kusema hivi, Harmonize hajashinda kwa sababu Harmonize yeye ametoa nini?
Ametoa video moja kwa moja, lakini Diamond yeye alianzia nini? Alianzia audio. Umeingia sawa kwamba lala bwana, sasa hivi ni usiku Juma Lokole. Kwa sababu kwamba lile swala la kumjengea Diamond sanamu linatakiwa liwe serious sasa.
Jengee wapi sasa? Eneo hapo ndio hapo itakuwa ni kasheshe. Ikifia tu kwamba mwamba anataka ajengewe sanamu alafu na timu hizi.
Wamlete wamweke mkoani.
Bado tu pote kuna timu tu yani, pote kuna timu. Yaani watu waende Kigoma, unakuta kule Kigoma hata Kigoma ndo anasema mwenye ufalme wake hapo. Ukienda nini wakina Baba Levo, tuko hapo, kuna Linux, mimi ndo mfalme hapo Kigoma, kina nani? Kwa maana yake ni kazi sana kumjengea sanamu. Yaani sanamu linajengwa kwa mtu ambaye sawa inawezekana kumjengea, ila aliyefanya bora zaidi kuliko wengine wote, afu na dunia na wote wanamjua. Unaona kwa mfano wachezaji, kwa mfano Ronaldo katika nchi yake ana rekodi kuliko mchezaji yeyote. Kwa nchi nzima inajua kwamba huyu hapa ndo bora kuliko wengine wote humu. Lionel Messi nchini mwake Argentina, tukimtoa marehemu aliyefariki juzi kati hapo Maradona, yeye ndo anasifiwa na rekodi nyingi sana kuliko hata Maradona. Kwa hiyo hata kupewa sanamu ni halali. Sasa bado tunashindana, Alikiba ndo bora, Alikiba ndo king wa muziki, nani ndo yani moja ndio kwamba hivi nchi nzima, yani wanasema kwamba ila huyu kweli.
Yaani anatakiwa apatikane mmoja eti akubalike.
Yani hadi wale ambao wanakuwa wanashindana naye anasema kwamba huyu kijana ni hatari. Yani hata Harmonize ajitokeza kwamba
Kwa sababu atalijenga, timu Alikiba atalibomoa.
sasa kama tunaona kuchoma kidogo kidogo tu msumari taratibu tushangae udongo unaanza kushuka hivi nini. Kwa mwisho wa siku jamaa sanamu inaporomoka.
Unakuta mtu anafika hata saa 8 ile.
Jicho alipo.
Sema ile ngoja ile.
Hata kama kuna walinzi wanaolinda pale, ukuta mlinzi ni Team Kiba. Anaanza kuligonga gonga nyundo. Kwa ni kazi sana.
Kwa sababu kwamba yani yes, naona kuna vikao vya dharura sielewi, lakini watajua hawajui.
Okay.
Wameshaanza kuona vikao vya dharura.
Inaendelea. Ya chini chini.
Jamani hebu njooni hapa.
Kijana vipi huyu? Huyu Diamond. Nyinyi mnamsemeaje? Sio jana amempinga Steve.
Unajua maana nilikuwa hapa najaribu kuangalia kwamba ile ngoma ambayo yenyewe sasa ilipata dakika ile ambayo ilimtoa Diamond ikamvunja.
Okay.
Sasa hivi yenyewe ina milioni 14.
Attitude. My party today.
Ambayo ilipata ile dakika 42 watu laki.
Si ndo ligongaga one day milioni 3.
One day milioni 3.
Lakini sasa hivi ngoma za hapo ndo waga nafika nashinda kuelewa watu yani ngoma za mshikaji zinafikia hatua zinaganda, hazitembei.
Nimeshaganda kabisa babu ya. Nimeganda kabisa. Bado inaonekana mashabiki hawajawa wengi. Sasa kwamba tumekosa sisi, tumekosa sisi, tumekosa sana.
Samehewe.
Tumekosa sisi, tumekosa sisi, tumekosa sana. Nilikuwa naona hivyo Masanja ndo alikuwa anasema hivyo, tumekosa sisi, tumekosa sisi, tumekosa sana.
Wakati Mheshimiwa Ndugai kabisa kipindi naomba taifa.
Mimi nimesema kwa Masanja mkandamizaji.
Yes, ndiye alichukua kule.
Mimi niliongelea sasa kwamba Masanja alivyokuwa anisema sasa hilo kwamba tumekosa sisi, tumekosa sisi, tumekosa sana.